Kikao kile cha serikali ya mtaa ile ambacho karibu ni kila mwezi kinafanyika, kifanyike na muhtasari tuipate. Mara moja kwa miezi mitatu ule mkutano mkuu wa mtaa ufanyike. Na ajenda kubwa pamoja na ajenda zote, ajenda ya mapato na matumizi muwe mnaiwasilisha. Kwenye mtaa wetu serikali ilileta kiasi hichi, kimetumika kwa namna hii. Kwenye mtaa wetu kuna michango ilifanyika wananchi, mlipendekeza wenyewe kwenye mchango, tutengeneze jambo fulani, tuchangiane, tukachanga zile fedha, zimetumika hivi pasavyo na hakuna shida yoyote. Hayo yasemwe ili wananchi katika maeneo yetu wawe wanajua. Jambo lingine ni vikundi vya mikopo. Serikali inatoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ile 10% ya mapato ya halmashauri inakuja katika maeneo yetu. Na katika kitu ambacho kimeendelea kuwa cha baraka sana kwa awamu ya sita, mikopo tunayoipata haina riba. Nyie wote mnakumbuka zamani tulikuwa tukipata hii mikopo tunailipa na riba. Leo mikopo hii inatolewa hailipiwi na riba. Kama umekopa milioni 1 utarudisha milioni 1 ile ile. Kama umekopa milioni 10 utarudisha milioni 10 ile ile. Sasa cha kusikitisha, kwenye kata yetu ya Kibeta toka mwaka 2019 2020, ule mwaka wa fedha ulipoisha, kuna vikundi kadhaa vilipata mikopo kwenye kata yetu. Lakini leo Mama Samia Suluhu Hassan anavyotembea duniani kutafuta fedha kwa ajili ya mikopo, pia kwa kupata vikundi vingine au kufanya mambo mbalimbali, sisi wengine tumeendelea kukaa na zile fedha. Niendelee kutoa wito kupitia kwa mtendaji wa kata, kwa maana uongozi wa kata, kupitia kwa uongozi wa mitaa yote, hivi vikundi karejesheni hela kule halmashauri. Turejeshe fedha zile ili vikundi vingine pia viendelee kupata ile mikopo. Na mnakumbuka mwaka jana hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu alisitisha mikopo. Kuna mambo yakaendelea kutengenezwa kwanza, baadaye ikaruhusiwa kuendelea. Sasa alisitisha kwa sababu pia kuna mambo yalikuwa hayaendi vizuri, na kile chote ambacho kilikuwa kinakopa pia kilikuwa hakirudishwi, ikiwemo kata yetu ya Kibeta. Na vikundi viko vikundi kadhaa hapa vilivyopo kata ya Kibeta. Niendelee kuomba wana kikundi mnaonisikia mliopo hapa, lakini watendaji wa mitaa, naomba msimame watendaji wa mitaa na mtendaji wa kata. Hivi vikundi vyote nilivyovitaja, kama hamjui viko mitaa gani, mtamwona afisa maendeleo ya jamii ambaye ni kaimu mkurugenzi leo, awaambie viko mitaa gani, na kama mvijui mvijue vizuri, muendelee kuvifuatilia viweze kurejesha mikopo ya serikali na wengine waendelee kukopa. Naomba mkae. Jambo lingine tukumbushane ni uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuendelee kufanya maandalizi mazuri na mambo yote tuendelee kuyatimiza vizuri ili uchaguzi huo uendelee kuwa vizuri katika maeneo yetu. Na uchaguzi huu sasa utakuwa ukielekea tunapoelekea uchaguzi mwingine wa mwakani wa 2025. Kwa mimi niendelee kuomba tuendelee kuisupport serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iyatekeleze yote kwa namna nzuri ili mambo haya yaendelee kutekelezwa vizuri. Kwa maana tukiendelea kulipa hiyo mikopo ambayo tumekopa, maduka afisa biashara amesema amepita hapa leseni zote, wengine hawajauishwa leseni zao, mapato yote yanapotea haya. Haya mapato yote tukikusanya ndivyo ambavyo yatatufikisha kuzuri huko, na rais aendelee kuleta barabara nyingi zaidi katika maeneo yetu, mitaa iweze kuendelea kufunguka vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, mimi niendelee kuwashukuru sana. Wengi najua mna namba yangu ya simu, wale ambao hawana nitawatajia, ili kama kuna jambo lolote tuwe tunawasiliana. Sio lazima tukutane kwenye mikutano, wewe wakati wote wewe nipigie. Iwe saa 8 usiku wewe nipigie. Kama unafikiri jambo hilo haliwezi kusubiri mpaka asubuhi, wewe nipigie saa 8 usiku. So unanipigia mimi unanikatisha mambo mengine usiku, kumbe jambo lako unaweza kuniambia hata asubuhi. Naomba niwatajie namba ya simu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ndugu zangu nawashukuru wana Kibeta mliochukua fursa hii mkasikia hiki kitu ambacho mkuu wa wilaya ametuletea, mkaacha kazi zenu zote mkaja kusikiliza mkuu wa wilaya. Kwa kweli nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Niendelee kumshukuru mkuu wa wilaya. Kwa kweli mkuu wa wilaya ukiendelea hivyo labda tutapona, kwa sababu na sisi kuna vitu vingine ambavyo viko juu yetu vinavyotushinda, lakini ukiweka mkakati uliouleta au kwa unaenda kila kata, kwa kweli tutaendelea kukushukuru na ubarikiwe sana. Kwa maneno yote yaliyosemwa ni mazuri sana, ndio tuliyokuwa tunategemea.
Mkuu wa wilaya, kama ulivyosikia changamoto za wananchi ndio hizo, lakini wengine naona hawakujitokeza kwa sababu hii uweze ukasema kwenye kata kuna kero hizi tu. Hapana, kero zimo nyingi na watu wapo wana kero, lakini kwa sababu wameshajua kwamba mkuu wa wilaya wetu anakuja kusikiliza kero zetu, tunakushukuru sana, alafu tunakukaribisha tena uendelee tena na tena kuja kutusikiliza kero zetu. Pili, mkuu wa wilaya, kama kuna watumishi wako najua halmashauri, naomba watanisamehe. Mkuu wa wilaya, watu wa halmashauri ni ndugu zetu, ni watoto wetu, na kama Msukuma alivyosema kwamba tukisomesha watoto tunawasomesha watusaidie, sio kufanya nini, sio kutu hapo umeshajua. Watu wa TARURA kwa kweli nawapenda kwa sababu kuna sehemu amenifungulia barabara, lakini nina shida moja na mimi kwa sababu nimeona wenye vitu wanaleta kero, na mimi ngoja angalau na mimi niongezee. Sisi tukipewa hela, hizo hela zinapita halmashauri, ndo wanakutana na wakandarasi hao, ndo wanajuana, ndo wanamaliza kila kitu. Sisi wanatuletea kwamba leo wewe utatengenezwa hii barabara hii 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 na hela zinazotumika. Lakini pale wakati wanatengeneza zile barabara, wakija kulipa zile hela, mkandarasi anakuja kukagua zile barabara kwamba kweli hapa naweza nikampa hela yake yote, au wanawapa hela tu basi, sisi huku nyuma ndio tunakuja kutukana. Kwa kweli, mkuu wa wilaya, ninaomba hicho kitu ukiwekee mkazo, watu wa TARURA hawatufanyii vema kwa kazi wanayoifanya. Ukienda Anyama pale barabara tuliyoifungua jana, mpaka nimemuita mzee Mwakitaro, nimekuja nao jana, nikamuonesha mtaro unavyofanana, nikamuonesha karavati. Hata na mimi ambaye sio mwandishi, kwa kweli pale nilipofika, kwa kweli nashukuru kwa sababu wamefungua, kwa sababu palikuwa kwa njia ni barabara, lakini kwa hela zinazopaswa kufanya zile barabara zio zinafanya kama kadiri ya hela zile zinazotumwa, ndivyo wanavyopaswa kututengenezea barabara. Ukienda pale Anyama, hata lile karavati, mkuu wa wilaya, naomba utapita utaona. Hata mimi na huyu na huyu tukishikamana tukachanga hela tunaweza tukatengeneza ile karavati. Nikamwambia wewe ni msomi, kwa hiyo wewe kama msomi unaweza ukafanya kitu kama hiki. Akanichukia, baadaye wakanibembeleza kama nisiseme sana kwa sababu watanitengenezea. Wanapaswa watengeneze kwa sababu hela ni za serikali. Wanapewa hela. Sisi tunakuja tunatukanwa huku wakati hatujui kinachoendelea. Kwa kweli, mkuu wa wilaya, tunaomba zile barabara zote walizopewa mwe mnazikagua kabla hao wakandarasi kuwapa hela. Wanakula hela za serikali, sisi ndio tunakuja kutukanwa. Kwa sababu huwezi ukawa hata kama mimi ambaye sio msomi siwezi kulipa vile vitu. Ukiangalia barabara mtaro, unajua kabisa kwamba pale kuna barabara inapeleka maji mengi, unashika kwa mtaro unaishia hapa, alafu kweli maji yatapita wapi? Alafu huku kuna udongo unaingia tena kwenye mitaro. Hapo huo ni mtaalamu gani? Kwa kweli kama hamna wataalamu, tafuteni wataalamu watutengenezee barabara, kwa sababu serikali inatoa hela. Nimesikia mnasema pale watoto ambao hawajajiandikisha kwenye shule za msingi. Naomba wazazi, naomba tulete watoto wetu kwenye mashule. Watoto tumewapenda sana. Watoto tumewapenda sana. Shuleni mtoto kama unampenda sana, utashindwaje kumlipia 2000 akanywa uji shuleni? Hata na mimi hapa siwezi kufanya kazi mpaka saa 5 bila kuweka angalau kajitu tu mbuzi mwampigaka mwalimu waye kwa gamba tarashuka. Mtoto kama ana njaa kufika saa 7 saa 8 kuanzia asubuhi hajaweka kitu, kweli mtoto anaweza akashinda? Watoto wetu wana akili, labda sisi ndio tunakosa mbinu. Mimi kuna kipindi kabla sijawa diwani kwa mwenyekiti wa UWT nilikuwa nachukua uji shuleni, lakini hivi vitu vya maendeleo ninachowaomba tusiviweke masiasa. Nikatukanwa kwa sababu ya siasa, si angewaletea na sufuria, angewaletea na nini. Mtu anayekupa kitu amekuja kwako kutembelea akakuletea ndizi, unaweza kusema kwa nini hujaleta hata nyanya? Mpaka wanakatisha watu tamaa. Watu wapo ambao wanaweza wakajitolea angalau tukaweka kidogo kidogo na huyo akaleta hiki, lakini tu tusiwe tunashika visiasa tunaviweka kwenye maendeleo hasa kwa watoto wetu. Sawa ndugu zangu, naomba yani wakina mama, wakina baba. Na sasa hivi wakina mama tumependa si pesa sana, lakini mtanisamea wakina mama. Watoto wanatoka ndani, unakuta mtu ameamka asubuhi, amekimbia tu sana anaenda si wapi. Mtoto hajajua ameendaje. Unakutana na mtoto na vile vinani vya kulalia asubuhi. Kiatu hajakiangalia. Wakati tunatafuta hela, tunatafutia watoto.
Na watoto kwanza tu tunawaangalia, ndio tunaowatafutia hela. Sawa ndugu zangu, mtanisamehe wakina mama kama nimeongea vibaya, lakini na uchungu kwa sababu na mimi ni mzazi. Mtoto kuanzia asubuhi saa 12 anatoka ndani mpaka saa 9 hajaweka kitu tumboni. Msidhani watoto wala hawana akili. Watoto wana akili, lakini njaa ndio inayofanyisha vitu kama hivyo. Mwalimu akiingia darasani saa 7 hakuna anachokielewa. Kwa hiyo nawaomba tujitahidi tuchange hizo hela za uji, watoto wetu wanywe uji, wataenda vizuri kama wengine.